Fever, joto, joto, baridi. Unaona kabla tumeshazoea malaria, kwa hivyo sote tunajua fever ni nini. So fever, ukaanza kusikia uko na hiyo fever, hiyo joto kwa mwili, joto chills, joto chills, joto chills. Hiyo ni noma moja. Sawa? Haya, noma ingine, kukohoa, dry cough, dry kabisa, unakohoa tu lakini ni dry cough kabisa. Haya, vile tu kama malaria, msengu unaumwa na muscles, misuli zinauma tu hivi na majoint zinauma tu, unasikia tu pain kabisa. Hiyo pia ni symptom ya tatu. Kuna wengine wenye wanasikia wamechoka tu, uko na kifatigue. Hizo zote ni hizo. Ukikuwa uko na hizo symptoms nne, kuna wengine wanapata headache, kuna wengine wanapata sneezing. Eh? Lakini acha nikwambie, hizo vitu zote nne urudi ushikanishe na history ya kutravel. Either umetoka tu place na umerudi, umekam, umekuwa na hizo symptoms, ama umekuwa in close contact na msee pia ambaye ametravel. Hiyo inaweza kuwa ni noma, uanze kujishuku, chances are yaweza kuwa kwa sababu symptoms za hizo zote tumetaja zina take between 2 to 14 days. Wengi wanachezea 5 days, ushaanza kusikia masaibu masaibu hivi. Sasa swali yangu ni hii, ukishapata hizo vitu zote zenye tumesema, fever, dry cough, muscle aches, muscle pains, fatigue, history of travel or history of contact na mtu ambaye ametravel, what do you do next? What do you do next? Ingia kwa nyumba yako, jifungie, chukua simu. Kuna toll free lines zenye serikali yetu through the Ministry of Health imetoa. Chukua hizo namba, piga simu. Mwenye atashika mwambie nasikia A B C D E. Hizo symptoms tano nimekuhesabia: fever, dry cough, muscle aches, fatigue, joint aches, na history ya kutravel, ama niko na sister yangu ama kuzo wangu yeye alitembea amekuja kwangu amekaa siku mbili, sasa nimeanza kusikia hivi. Sema hizo vitu zote, utakujua kwa keja yako. Usichomoke uende kwa hosi, haswa kama hata hauna protective gear, hauna kimask, wewe mwenyewe ni msick, eh? Umeamka umeishia, labda umetoka na huku hivi na huku hivi mwiki, umeingia ile train ile ya 6 iwanga imechrome hivi kuruka, ukuje ushukie huku hivi Mtisha ama ushukie Tao ndio uende hosi. Imagine umesambaza wase wangapi, sababu pale pia ni close contact, unaona? So we keti home, piga simu, ukujiwe, utakujiwa na utasaidika. Sawa sawa, poa. Management, tuna manage symptoms at least mpaka umake sure ufanye nini, uweze kukuwa uko poa. Health workers pale pia wamesha handle msee ambaye ameshatokelezea na maripoti zishatoka na ma guidelines zishatoka na wanazifuata. Lakini sasa we raia wangu, sababu wewe ndio nakufikianga kwa grassroots, wewe ndio nafikia na hii message, mimi nataka ujue vile utajichunga. Haya, tumemaliza na management. Ukishakuwa uko sawa, hosi watakuclear, watakuweka in isolation, utakuwa poa. Sasa tuingie kwa the meat of this conversation. Hii kitu iko hapa hivi kwa desk yangu ndio Corona Eradication Starter Pack. Kuna kirai kwa wale wenye hawana tap ama wenye tap yao maji na kujanga vile tu kanjo imeamua, na tuko wengi tunajijua. Hii ni sabuni, hii pia ni sabuni ya kipande, hii ni sanitizer na hii ni tissue. Hii ndio starter pack. If anybody home ako na vitu kaa hizi, ako tu sawa, na nataka kuonesha tu step by step vile tutajisaidia na hizi vitu. Sawa sawa.